Bwana. Nakukimbilia wewe. Hallelujah. Hallelujah. Let us lift our hands before the Lord. Tumekuja kumkimbilia mwenye aliye na uwezo. Tumekuja kumkimbilia huyu mwenye ana uwezo. Oh yes, Lord, we Kwa sauti yako tu, mfalme wa mbingu, bahari ya kutii, bahari ya kutii, milima yatetemeka, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote.
Amen. Inua mikono yako, elekezea watoto. Watoto, funga macho, tuombee. Waombee baraka. Baba, asante kwa wema, asante kwa baraka, asante kwa ukuu wako. Nakushukuru Bwana kwa baraka watoto, uzao wa tumbo yetu Bwana, baraka kuu. Nasema ni asante sana, gift of the Lord. We appreciate in the name of Jesus. And I pray for them. They shall be mighty in the land. I pray divine protection. Day and night they shall be protected. I pray the wall of fire on them. None of them be attacked by the enemy. I pray, King of glory, no power of hell shall draw nigh any one of them. I pray you shall give them, Lord, a sound mind. They shall be the head and not the tail. They shall do well. Every one of them shall bring joy to their parents for the glory and not honor of your name. I thank you and I bless your holy name. Let their parents, Lord, mightily, and your name be glorified. We worship you, bless your holy name. In Jesus' name we pray. Say amen. Sema amen. Amen. Glory to God. Wewe ni shujaa, unaenda mbali. Amen. Hata huyu shujaa wa WORKERS SERVICE. Salimia. Bwana akubariki sana. Amen. Bwana awabariki sana. Mnaenda mbali sana. Hii ndio ibada yenu na ndio ibada yangu. Ni sawa. Na nione ni wangapi mmekuja na kitabu, mmekuja na kitabu na kalamu pa kuandikia. Hii ibada kila mtu anakujanga na kalamu na kitabu. Hii si ni sawa? Kwa hivyo wakati mwingine hakikisha umebeba mahali pa kuandikia na kalamu. Amen. Na pia ubebe Biblia. Wangapi wamebeba Biblia pia? Good, glory to God. Nyinyi ni wazuri sana, nimewapenda sana zaidi zaidi. Amen. Na kwa hivyo tunaenda tuketi tutulie na tusikize neno, alafu utakuwa unaandika neno tukisikiza vile Mungu anatuongelesha. Si ni kweli? Naye Bwana atatubariki. Asante, tunaweza tukarudi. Amen.
Be magnified, O Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified, O Lord, be magnified, be magnified, be magnified, O Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified, oh Lord, be magnified.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru, asante kwa wema, asante kwa ukuu wako, kwa baraka zako ni asante. Asubuhi ya leo Bwana umekutusanya hapa, naomba ukanene nasi, ukainue kila mmoja, pasio mmoja atatoka hapa na uzito. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana anene nawe asubuhi ya leo, apate nafasi kwa moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana, naomba let burdens be rolled away. Let, oh God Almighty, every burden be lifted. In the mighty name of Jesus, let yoke break. Let, Lord God, hope be rekindled. I pray, lift your people from one dimension to the next for the glory. In all, pray the Sick be healed. In the mighty name of Jesus, my Father, my God, do with us as you will. I pray, King of Glory, all we wait on you. Pray for those beyond the way. None will be hindered by the enemy. I declare this service shall be great. In the mighty name of Jesus Christ, my Father, my Lord. Oh, Salia Bado Sakata, Yazeka Padida Do Sayaba, Yazoka Lepandidi Yazaya, Yaukapuseki Makulaba, Yauzabeli Aba. I declare, I thank you for your glory. Fill the whole sanctuary. Oh, blessed be your name. Thank you for miraculous works. Alabadosa, Yazoka Tamadeni Aba, Yasohola Padeda Dida Yaza. We thank you, Lord. We give you glory. We praise your holy name. Be lifted forever. Be magnified forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Glory to God. Salimia jirani, mwambie uko mahali pa sawa na utabarikiwa sababu umekuja. Salimia huyo mwingine, hakikisha ameamini ako mahali pa sawa. Akiamini utaona ametabasamu. Kama hajatabasamu, hakikisha amefurahia. Hakikisha amefurahia. Sababu mahali pa Bwana, pa nyumba ya Bwana ni mahali pa furaha. Amen. Kisha umuonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Sijasema aketi, nimesema muonyeshe. Akisimama mahali pa sawa nitaona, alafu nitamwambia sawa aketi. Muonyeshe, muonyeshe. Muonyeshe. Hapo nyuma naomba kama kuna kitu nje. Amen. Sawa, nikiendelea kungojea tukuje, ngesema ningependa tuheshimu neema ya Bwana juu ya wazazi wetu Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Hallelujah, glory to God. Pia wewe ambao uko kwa nyumba ya Bwana, ningependa nitambue uwepo wako na kuheshimu uwepo wako. Pigia Bwana makofi kwa sababu ya uwepo wako. Wewe ni wa maana sana. Amen. Na wewe uko kwa the perfect will of God. Ibada hii iko kwa kalenda ya Bwana na Bwana amekuleta sababu anajua uko mahali pa sawa. Amen. And I want us to make our confession. 1, 2, 3, go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
And God is able
to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Makofi mazuri. Asante sana kwa Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri wa kimataifa. Wameenda mbali sana. Amen. Amen. Sasa tunaweza tukaketi. Asante. Oh, Jesus. The book of Micah chapter 4 verse 1. Micah chapter 4 verse 1. But in the last days shall come to pass that the mountain of the house of the Lord shall be established in the top of the mountains, and shall be exalted above the hills, and people shall flow into it. Many nations shall come and say, Come and let us go to the house, go up to the mountain of the Lord, and to the house of God of Jacob, and he will teach us his ways, and he will walk, and we will walk in his paths. For the law shall go forth of Zion, and the word of the Lord from Jerusalem. Ningependa pia nisome Matthew chapter 21. Matthew chapter 21. Ambayo tufike hapo verse 10. Verse 10 yasemaje? Matthew 21 verse 10. Natupe. Tuendelee.
And Jesus went into the temple of God and cast out all those who sold.
And overthrew the tables and money changers and seats of those who sold doves. And said unto them, "It is written, My house shall be called a house of prayer, but you have made it a den of thieves." And the blind and the lame came to him in the temple, and he healed them.
Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Sema amen. The Lord's house. Nataka niongee kuhusu nyumba ya Bwana ama the Lord's house. Na ningependa nikuonyeshe jambo. Tuanze tu hii Mathayo. Maandiko inasema Yesu alitembea Yerusalemu na akaenda kama mfalme, inaitwa triumphal entry. Na alipokuwa anaingia akiwa amebebwa, watu makutano wakavua nguo wakaziangusha punda yule ambaye alikuwa amebeba akakanyanga, na wengine wakakata matawi na wakaimba "Hosana, Hosana to the Son of David, Hosana to the highest." Na wakati wanaimba hivyo sifa, maandiko inasema akiingia ikaleta taharuki mpaka wengine wakaulizana, "Who is this? Huyu ni nani?" Na walipoulizana wengine wakajibu wakasema ni huyu ni nabii Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Na maandiko yanasema alipoingia kuna kitu alifanya. Kwa verse 10 tuenda pamoja, verse 12. Maandiko yanasema and Jesus went to the temple of God and cast out those who sold and bought. Akatupa wale ambao walikuwa wanauza akawatupa nje, ama akawafukuza kwa Kiswahili, akafukuza wale ambao walikuwa wanauza. Tusome sisi wote, moja, mbili, tatu.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadilisha fedha na viti vya wale waliokuwa.
Hapo hapo maandiko inasema akafukuza wote waliokuwa, akawafukuza. Yesu Kristo akafukuza watu kanisani, hekaluni, wote ambao walikuwa wanauza na kununua, wote ambao walikuwa na biashara pale. Maandiko inasema kisha akabomoa vibanda, kisha akazipindua meza, kisha akaangusha meza. Meza za kina nani? Za wale ambao walikuwa ni wabankers. Akavunjavunja meza za watu wa bank, wale ambao walikuwa wana pesa nyingi pale kanisani wakiuza na kubadilisha fedha. Maandiko yanasema kisha na viti vya wale ambao walikuwa wanauza njiwa pia nazo pia akaangusha na akawafukuza. Maandiko yanasema, acha nikuonyeshe kitu. Ukiona hizi viti vya wabadilisha fedha na sorry, na maandiko yanasema meza za wabadilisha fedha na viti vya waliokuwa wanauza njiwa, inaashiria matabaka mawili, matabaka ya tabaka la juu na tabaka la chini. Acha nipe Kiswahili kizuri hicho, tabaka la juu na tabaka la chini. Na kwa hivyo hizo mbili, hata nikuonyeshe, maandiko inasema Genesis, kusoma Genesis chapter 15 should be verse 19. Maandiko inaongea kuhusu tupe, inasema verse 9 inasema Mungu aliingia kwa agano. Wakati anaingia kwa agano na Ibrahimu, ndio anatuonyesha hili kwa ni nini. Maandiko inasema alimwambia chukua, take a knife, kwa Kiswahili, take a knife, a 3 year old, tupe, chukua, chukua. Mungu akamwambia go, unipatie ndama wa miaka 3,
Na mbuzi jike wa miaka 3,
mbuzi jike miaka 3, huwa na mwananjiwa. Kwa hivyo hiyo ilikuwa the five levels of giving. Anaingia kwa agano na Ibrahim. Sasa pay attention here. Mungu Anafundisha kitu, anaingia kwa agano. Mungu ni Mungu wa maagano. Ndio maana hata ile neno la Bwana ni agano la kale na agano jipya. Na huyu Ibrahimu anamwambia 5 levels, sababu hii agano si wewe, inaashiria wewe na wote ambao huwaoni ambao watahusika. Na akamwambia leta, nipatie. Sikia Mungu anasema nipatie. Na akaleta levels 5 za sadaka ambayo inafaa kuletwa kwa nyumba ya Bwana. Yule ambaye amebarikiwa ni ndama, yule ako pale anafuata ni mbuzi, yule watatu kondoo dume, na yule mwingine wale ambao ni wa tabaka la chini ni ua na mwanajiwa. Na kwa hivyo hata kwa leo hiyo ndio Mungu anatarajia, ili pasiwe mmoja atasema ana akose baraka. Yule ambaye ana kabisa awe na mwanajiwa. Sema amen. Hiyo mwanajiwa ndio itakuondoa ikupandishe ngazi kutoka hapa mwanajiwa upande kwa njiwa, kutoka kwa njiwa upande kwa kondoo, kutoka kwa kondoo mbuzi, kutoka kwa mbuzi upande. Lakini watu wasipojua hii atajiona amefungiwa, lakini Bwana alifungua kwa wote. Why? Kwa sababu sisi wote ametupea time and chance ili tuweze kubalika na kubadilisha mambo yetu. Na kwa hivyo Mungu, sababu ya uniformity, Yesu Kristo alipoingia kwa hekalu akapata watu wamebadilisha ile nyumba ya Bwana kuwa soko. Maandiko isemi aliangusha meza za wale matajiri peke yake, wote wale ambao ni tabaka la juu na tabaka la chini. Na kitabu nilisoma ilikuwa kinasema wembe, ulikuwa wembe wa nini? Alikuwa anatumia wembe mmoja kunyoa kila mtu. Kwa hivyo wembe ukawa kuna kipindi kilikuwa kinaitwa wembe wa Citizen. Huwa kiko ama kiliisha? Kiliisha. Hiyo majira ilipita. Wote wa tabaka la juu na tabaka la chini, Mungu hana upendeleo. Akaangusha meza zao wote, akaondosha. Hakusema hawa ni wa tabaka la chini na wane huruma. Bora mtu hajafanya kile ambacho Mungu ameweka, Mungu hana upendeleo. Ile sheria ni ile ile. Sema amen. Na kwa hivyo maandiko yanasema baada ya pale, acha nitarudi hapa, acha nimalizie kitu pale Genesis. Ukisoma hii Genesis, kuna kitu Mungu alifanya pale. Kabla hajaanza kuingia kwa agano, kabla hajafundisha Ibrahimu maagano, chapter 14 nasema kulikuwa na vita, na kwa zile vita wafalme wanne wenye uwezo wakashinda wafalme watano, na kisha wakamchukua Luti ambaye alikuwa ni a nephew ama like a son to Abraham. Na mtu mmoja akaponea na akaenda akamfikishia Ibrahimu ripoti, akamwambia yule kijana wako amechukuliwa. Na Ibrahimu akachukua 310 27 afuate wafalme wanne, wafalme ambao wako na jeshi. Akachukua watu 300. Maandiko inasema he divided himself among them, na wakafuata. Sikia mpendo, kupitia kusaidiwa na Bwana unaweza ukafuatia jeshi. Maandiko inasema kwa msaada wa Bwana nafuatia jeshi. Na kwa hivyo Ibrahimu akafuatia jeshi ya wafalme wanne. Na maandiko inasema baada chapter 14 verse 21 somewhere there. Baada ya kuwafuatia na kuwashinda, akakutana na mfalme mmoja wa Sodoma, akamwambia nipe watu na uchukue vitu vyote. Nimesema verse 21 nasemaje? Ama 20. Maandiko inasema kwamba huyu akambariki akasema, blessed be the most high God who has delivered thine enemies to thy hands, and he gave a tenth of all. Yule wa pili, mfalme wa pili, maandiko yanasema alifananishwa, alikuwa na mwanzo, ana mwisho, ana uzao, na alifananishwa na mwana wa Adamu. Na maandiko yanasema akambariki Ibrahimu akimwambia, abarikiwe Ibrahimu Na Mungu aliye juu zaidi, ambaye amepeana, who has delivered thine enemies unto your hands, ambaye amewapea maadui zako mikononi mwako. Amen. Na alipomwambia hivyo, kitu kikaumbika. Kumbe si uwezo wangu nimefuatia hawa jeshi nikashinda. Kumbe ni possessor of the heavens and the earth ambaye amewapeana mikononi mwako. Kumbe ni msaada wa Bwana. What shall I render to God? Maandiko inasema kwa huo wakati akatoa fungu la kumi la yote. Na alipotoa fungu la kumi la yote, maandiko inasema chapter 15 Mungu akaanza kumuongelesha. Verse 1 inasema it came to pass after these things. Which things? Hizi ambazo ziko chapter 14. After vita, after kufuatilia, after kupokea kila kitu, after kuingia, kutoa fungu la kumi. Chapter verse, next verse nasema after all those things, Mungu akamtokea akamwambia usiogope. Sikia mpendwa, amekuja kuambia usiogope.
Amen.
Na maandiko inasema akamwambia I am your shield and your exceeding great reward. Kisha Ibrahimu akaanza kumuuliza Mungu, naongea lakini mambo yangu hayafanani. Na wakati alitamani kujua zaidi kile Mungu amemuonyesha kama itafanyikaje, Mungu akamwambia sasa lete hii sadaka tano, kwa sababu bila shaka ni covenant na kitu ambayo imeingia agano haiwezi kuvunjika, lazima itatimia. Sema amen. Lakini kabla hajaingia kwa agano, kabla amefundishwa kitu inaitwa kutoa fungu la kumi. Sema amen. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Katika kutoa fungu la kumi ni ufunguo ambao utakupeleka mbali zaidi. Sema amen.
Amen.
Mtu mmoja, hata nikuweka story kadogo. Mtu mmoja alikuwa na amebebwa tu na gari, na wakaenda wakafika safari, dereva akatoka akaenda zake. Yule bwana akaenda pale, akaingia kwa ile gari. Kuna kakitu kanawekwa hivi, kanaitwaje?
Yeah.
Ngea. Ngea ni hiyo ako kakijiti ama gear lever nini? Ndio hiyo hiyo. Yule bwana akang'ang'ana akaitoa. Na akakuja akamwambia ile kale kakitu kalikuwa kanakusumbua hatakusumbua tena. Nimekatoa. Sababu aliona kila mara wakienda inamsumbua, inamsumbua. Akasema akamwambia basi safari imeisha. Hiyo ilikuwa naona kama inanisumbua, ndio ilikuwa inatusababisha twende. Hivyo ndivyo kanisa ilivyo. Maandiko inasema it shall come to pass in the last days, kwamba mlima ambao nyumba ya Bwana imejengewa utainuliwa zaidi ya milima yote, na watu wote na mataifa wote watakimbilia pale, waseme tufundishe njia za Bwana. Sikia mpendwa, njia moja ya Bwana ni hiyo ya kutoa fungu la kumi. Na hiyo njia ambayo ni ya Bwana, maandiko yanasema mataifa watakuja, watafundishwa. Na kwa maana watu sikia, nilikuwa nasema kuna mambo mengine tukiyaondoa, kuna mambo mengine ukiyaondoa kwa njia zako unakwamisha safari. Kuna mambo mengine hayaonekani kama yana umuhimu, lakini yana umuhimu mkubwa zaidi kuliko vile yanaonekana. Kwa hivyo watakuja wafundishwe njia za Bwana, na njia moja ya Bwana ambayo watakuwa wanakuja kufundishwa, nini ambacho itasababisha mataifa kuja kufundishwa? Ni kwa sababu mahali ambapo kutaonekana msaada ni kwa mlima ambao nyumba ya Bwana imejengewa. Ni kwa nyumba ya Bwana kutaonekana utofauti, na watakuja, hawatakuja kupokea mataifa wako, nasema all nations wako na wanajua ni kufundishwa, wanahitaji kufundishwa njia, na wakifundishwa zile njia za Bwana, wakizifuata watapokea yale matokeo ambayo wanahitaji kupokea. Sema amen. Na kwa hivyo maandiko yanasema Yesu akaingia na akaangusha meza za wale ambao walikuwa wanauza pale.
Na akawafukuza, yani akawafukuza. Rudisha pale. Akawafukuza. Matthew chapter. Tupe Kiswahili verse hapo nyuma nyuma tu. Akawafukuza wale ambao walikuwa wanauza pale. Maandiko inasema baada ya hayo waliokuwa wamelema, verse 14, akawaambia tuanze tu hapo nyuma kidogo, nyuma kidogo, good. Akawaambia, tusome sisi wote
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
hapo hapo, tukae tu hapo. Akawaambia, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala ama ya maombi. Na akasema bali, tusome sisi wote, bali,
Ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
nataka tuchukue hiyo, bali nyinyi mmeifanya, si ni sawa? Tusome 1 2 go hapo tu.
Bali ninyi mmeifanya kuwa
Nataka tu tufike tu hapo mmeifanya kwanza, tutafakari hiyo. 1 2 go.
Bali ninyi mmeifanya.
Hapo. Kwa hivyo hawa wameifanya kitu, wameifanya kile ambacho ifai kuwa. Kwa hivyo ni nyumba, anasema imeandikwa nyumba yangu. Hao wapendwa walikuwa nguvu sana. Nyumba ni ya Yesu, lakini wameidecorate. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeipea wallpaper, nyinyi mmeiweka maridadi ambayo sio, mmeibadilisha ikawa kitu tofauti. Kwa hivyo mtu anaweza akafanya nyumba ya Bwana kitu ambacho sicho. Wewe una uwezo wa kufanya nyumba ya Bwana kile unataka. Una uwezo wa kufanya nyumba ya Bwana mahali pa maombi kama vile imeandikwa. Unaweza ukafanya nyumba ya Bwana mahali ambapo ni pa kutembelea mara moja kwa wiki. Unaweza ukafanya nyumba ya Bwana. Wengine wanaifanya mahali pa kulala. Anakuja ibada imeanza na ameanza kulala. Lakini angalia, akamwambia nyinyi mmeifanya nyumba yangu. Sikia mpendwa, na kuombea nyumba ya Bwana utaifanya kile nicho, au utaifanya kitu kingine tofauti. Ukija kwa hii nyumba, maandiko nasema hivi, Ibrahimu chapter 22, usiende hapo Genesis. Ibrahimu akasema, in the mountain of the Lord it shall be provided. Ama kwa mlima wa Bwana vyote vitapatikana. Kwa mlima wa Bwana kuna chochote ambacho unahitaji. Kwa nyumba ya Bwana, sikia mlima wa Bwana, nyumba ya Bwana. Kwa nyumba ya Bwana kuna vyote ambavyo unavihitaji. Kuna baraka zote. Sio kwa nini nasikia nang'ang'ana zaidi hapo. Kwa vivyo si sauti bass kidogo tu na sauti ya chini kidogo, balance. Kwa nyumba ya Bwana kuna vyovyote ambavyo unahitaji. Kuna chochote ambacho unahitaji. Bora umeifanya kile ambacho inafaa kuwa. Sema amen, asante. Na maandiko inatuambia baada ya hayo, next verse tusome,
Wakamwendea mle hekaluni akawaponya.
nisikie sauti sasa kila mmoja.
Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni akawaponya.
Kwa hivyo tunaambiwa vipofu na viwete walikuwa wapi? Walikuwa nje, ndio wakaingia wakamwendea, si ndio? Tunatafsiri, I want us to listen together. Hawakuwa ndani, walikuwa wamefungiwa. Acha nikuonyeshe. Hata ukisoma the Acts, maandiko yanasema kuna mmoja alikuwa anakaa nje ya Beautiful Gate akiomba. Kwa hivyo unaambiwa kwa nyumba ya Bwana kuna watu walikuwa hawaingii. Watu wa kuomba walikuwa wanakaa kwa milango huko nje. Watu ambao ni viwete na walemavu, vipofu Hawakuwa wanaingia kwa nyumba ya Bwana, walikuwa wanakaa nje wakiomba, wakiombaomba. Na maandiko yanasema Yesu alipoingia akafukuza wale ambao walikuwa wanaonekana wanafaa, wale ambao walikuwa ni matajiri, wale ambao walikuwa wanauza pale, wale ambao na alipowafukuza akasema nyumba yangu inafaa, imeandikwa nyumba yangu ni nyumba ya maombi. Maandiko yanasema baada ya kufanya hivyo, vipofu na viwete kwa Kiswahili wakamwendea mule hekaluni, akawaponya. Wale ambao walikuwa wanaonekana wataishi milele milele na milele wakiwa vipofu, sababu nyumba ya Bwana imefanyika kile ambacho inafaa kuwa. Sababu in the mountain of the Lord shall be provided. Sababu kwa mlima wa Bwana kuna chochote, kwa sababu kwa nyumba ya Bwana kuna jibu ya mambo yote. Wakapokea jibu, wakatoka kuwa wa kuishi vipofu. Maandiko yanasema akawaponya, wakaanza kuona. Wale ambao walikuwa ni viwete hawawezi tembea, wakapokea uwezo wa kutembea, kwa sababu nyumba ya Bwana, the presence kupiti imefanyika. Sikia, imefanyika nyumba ya maombi. Nyumba ya Bwana ikifanyika mahali pa maombi kwako, majibu yako yote itajibiwa. Nyumba ya Bwana ikifanyika mahali pa maombi kwako, hali ambazo zimeonekana kama ziko permanent zitabadilika kwa maisha yako. Nyumba ya Bwana ukiifanya mahali pa maombi, majibu yote utayapokea.
Amen.
Sema amen. Hawa watu walikuwa ni viwete, na kila mtu, sina shaka, alikuwa anajua ataishi viwete milele. Lakini siku moja Yesu akaingia kama mfalme, na alipoingia akaingia akabadilisha mambo, akarudisha maombi kwa nyumba ya Bwana. Sikia mpendwa, naomba Bwana atatusaidia kwamba utajua kwa huu mlima wa Bwana, kwa nyumba ya Bwana kuna majibu yote ya maswali yako. Na ukijua hivyo utakuwa unakuja ukiwa unajua naenda Bwana akutana nani, naenda kupeleka hoja zangu na Bwana atajibu. Maandiko yanasema kwa mlima wa Bwana siku za mwisho, mlima wa Bwana utainuliwa juu ya milima na vilima vyote. Na inasema kisha ukiinuliwa vile, mataifa ama watu watamiminika pale na watasema tumekuja. Micah chapter 4 verse 1. Watakuja wakisema tufundishe njia za Bwana, tufundishwe njia za Mungu wa Israeli, tufundishwe hizo njia, tutembelee. Nini ambacho itasababisha mataifa wakuje kanisani? Ni kile ambacho wataona, ni ile baraka ambao wataona wengine wako nao, ni ile uwezo ambao. Sasa nikuambie jambo, watu ambao hawamjui Mungu wanajua tuna Mungu mkubwa kuliko vile sisi ambayo tuko naye tunajua. Sababu ukijua vile, acha nikupe acha nisiseme for interest of time. Lakini ukitambua kile ambacho umebeba, ukitambua ile Mungu ambaye uko naye, utatembea njia tofauti, utajitahidi zaidi, utaanza kuomba na kushukuru Bwana zaidi. Sema amen. Sikia, wewe ukijua wewe ni aliwezi kile kibali ambacho Bwana amekupea. Ay. Sasa nikwambie, watu utamaniki kuja hapa. Hata wengine utamani kutoka Mbaburi waje hapa, lakini anasema ile position nimepewa ndio imenifunga pale, sasa siwezi. Mungu, you are highly favored. Sema amen. Na ukijua hivyo utakaa ukiwa unajua niko mahali pa sawa na hapa Bwana atanibariki. Na ukija utakuja ukiwa unajua hapa ni mlima wa Bwana, na unakuja ukiwa unajua unakuja kwa nyumba ya Bwana, si kuja tu kunyumba kufulfill obligation. Ninakuja na nikwambia usikuje kwa nyumba ya Bwana tu umekuja. Ukija kuwa na agenda Bwana. Unajua pastor alisomea mstari akasema, Apostle anasema sipigani tu na upepo, sirushi ngumi upepo. Wewe utakuja tu na ukiwa ndani yako hakuna kitu. Utakuja na agenda na purpose kwamba naenda kwa mlima wa Bwana ambapo kuna majibu yote.
Acha haya maswali yangu ABCD kajibiwe leo. Kwa sababu the expectation of the righteous will not be cut off. Lakini mtu akija bila matarajio, Mungu anakuja akitafuta tarajio iko wapi, tarajio iko wapi, nikutane nayo, napata huyu mpendwa akuja, akikuja hapo ana tarajio lolote. Na kwa hivyo inakuwa ni rahisi kukaa mahali ambapo Mungu ameko tayari kutendea na hujatendewa. Why? Hujaonyesha the willingness, hujainua sauti. Sasa ni kwa Mungu, Yesu alipita, lakini ilisababisha Bartimayo aitane. Kama angeitana angeachwa tu hapo hapo. Na wewe, Mungu ametupea nafasi. Kwa nini anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi? Kwa sababu ni mahali pa maombi majibu yako yatajibika. Ni mahali pa maombi. Hautafanya nyumba ya Bwana kwa nyumba ya dini. Nyumba ya dini ndio watu wanatokeanga Sunday na atatokea Sunday tena. Tokea Sunday, tokea Morning Glory, tokea Lanjao, tokea Focus, tokea Kesha. Yule ambaye ni mnyonge kabisa kwa hii nyumba, yule ambaye ni mnyonge kabisa lazima akuwe mtu wa kesha. Sema amen. Yule ambaye ni the weakest kwa hii nyumba, Friday akosangi kesha. Huyo ndio yule mnyonge kabisa. Sema amen kama unakubaliana.
Amen.
Na nitakwambia kile kitatendeka. Ukifanyika hivyo, ukiwa wakuja kesha kila Friday, ile nguvu utakuwa nayo mahali ambapo utaenda, ule uwezo utakuinua viwango na viwango, watu watakushangaa. Hakuna pepo mbaya, hakuna mchawi atasimama mbele yako. By the reason kuqualify kuja kesha peke yake, acha hizi zingine. Hiyo itakuweka viwango na viwango ya kubadilisha maisha yako kabisa.
Amen.
Mungu Yesu akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Na baada ya kufanya hivyo, najua kuna kitu kingine alifanya hapa iandikwe, nitakwambia. Aliomba ama alifundisha watu maombi. Na maandiko yanasema vipofu na viwete, wale ambao walikuwa na pesa, pesa yao ingeponya upofu. Pesa yao hakuna hospitali ingeenda itibu huyo mtu ambaye alikuwa ni kiwete. Lakini kupitia kwa maombi, kile ambacho fedha ingefanya, maombi ikafanya. Kile ambacho wajua hii kupitia kwa maombi, hata wale ambao wako tabaka ya chini wanainuliwa. Wale ambao walikuwa wanauza kanisani wanainuliwa zaidi kupitia maombi. Sema amen.
Amen.
Yesu akasema akaponya wote. Kwa hivyo Mungu anakushawishi ama anatuita sisi wote tuingie mahali pa maombi. Hata nikwambie mambo mawili matatu, alafu nikuonyeshe kitu. Ni vizuri kukumbuka mambo fulani ama ujue the agenda ambayo Bwana ametuleta hapa kwa sababu yake, ya kwamba Bwana amekuleta kwa hii nyumba. Acha nikuambie kile alikuletea. Baba alisimama hapa, nafikiri ilikuwa hapa, na akasema kwa hii nyumba hakuna mmoja atakuwa masikini, hakuna mmoja atamdhihaki Bwana. Hiyo neno alisema iko tu hapo, huyu iko hapo tu inazunguka, ikingonjea itimie. Kama umeingia hapo ukiwa masikini, mambo yako yabadilike. Kama umeingia hapo ukiwa mgonjwa, upone. Kama umeingia hapo ukiwa una tumaini, utoke na tumaini. Na sababu maneno haina budi kutimia, itatimia 100 kwa 100. Lakini wewe uko na nafasi ya kuichochea, ya kumwambia Bwana fuatilia neno lako litimie. Na kwa hivyo ili hilo neno lifanyike, ni wewe ujitahidi kwa maombi, mwambie Bwana ninatambua Bwana. Na kama unataka kuisikiza vizuri, iko hapa, iko kwa hii TV na hii ingine. Hata kwa TV yako iko hapo, hata kwa simu yako iko hiyo message. Enda uangalie JCC Nyali West Lounge, itakuletea. Utasikiza huyo ujumbe wote na usikize tena, usikize tena. Ujue yale ambayo Bwana alinena maisha yako, na wakati utayajua utayashika vizuri. Kisha akasema this place is controlled, what controls. I like the way vile aliweka hiyo maneno, alisema Mshomoroni is not controlled by a boy. Who controls is not a boy. Akasema it is controlled by a power.
Sema amen.
Amen.
Na ni vizuri ujue the power that controls where you live, kwa sababu usipojua, sikia mpendwa, acha nikwambie ukweli, acha nikuwe pasa mzuri. Saidia huyo jirani, umemsaidia? Hili mambo ni mawili, you can be controlled, you either you control or you become a victim.
Will be controlled.
Either you control or you be controlled. Lakini the choice, nilikuwa nasikia IBC wakisema wewe ndio kusema, ama the choice is yours. Kama utakubali utawaliwe na wachawi, kama utakubali utawaliwe na forces, ama utatawala. Lakini uwezo wa kutawala Bwana amekupea.
Amen.
Wakati hii madhabahu iliinuliwa hapa, ilikuletea nafasi yako wewe kutawala, lakini unaweza katawaliwa, unaweza bado ukaendelea kuhangaishwa na mambo ambayo Mungu anatarajia uyalete hapa na uya control, ambayo Mungu anatarajia wewe mwenyewe uyaweke, uyadhibiti. Sasa nikuonyeshe basi, kuna basi nilisoma iko Thessalonians inasema the power that controls, ule uwezo ambao inasema the power, Bible inasema nguvu za mpinga Kristo hata saa hizi ziko kazini, na kisha anasema but the power that controls, ule uwezo ambao unamdhibiti, anasema utaendelea kumdhibiti mpaka ambao hautakuwepo tena. Hiyo ni kusema nguvu za giza ama tawala, falme na mamlaka ziko all through, lakini kuna mmoja ambaye anazidhibiti, na yule ambaye anadhibiti ataendelea kudhibiti mpaka wakati atakuwa. Yule ambaye anadhibiti hizo nguvu ni wewe. Sema amen. Ni Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yako, na tunaambiwa not only here, kwa hii dunia, Roho Mtakatifu ambaye ako ndani ya kanisa ataendelea kudhibiti nguvu zote.
Amen.
Kwa hivyo wewe Bwana amekupa uwezo wa kudhibiti falme na mamlaka, kudhibiti tawala. Na kama amekupa uwezo wa kudhibiti, ni wewe uinuke na udhibiti. Sema amen. Na kwa hivyo kama zile ambazo zina control hapa maeneo, nikamwambia ukisikia ni power, ni vizuri uelewe power inamaanisha nini. Usiseme ni power. Huwa maandiko inapeana four ranks ambazo tunapambana nazo kanisa. Inasema number one, principalities and powers. Kwa hivyo umesikia hiyo yenye unapambana nayo rank yake ni gani? Ni power, ni deputy, ndio ya pili. Ndio ya pili from the highest. Principalities and powers. Alafu za chini pani rulers of darkness na spiritual wickedness. Wewe sikia, hii eneo ambayo Bwana amekuweka, haupambani na zile primary, haupambani na secondary, unapambana na tertiary. Sema amen.
Amen.
Level ile Bwana amekuweka kiroho ni university, ni level ya juu zaidi. Nasikia maandiko inasema hivi, hautajaribiwa kuliko uwezo wako. Hautajaribiwa, sema amen. Hautajaribiwa kabla Mungu hajakuleta hapa. Alijua ile uwezo una control hapa, na akakuweka kwa mizani, akaona kiwango chako, akasema nikikuweka Nyaliwezi unatosha, na kisha akakuleta hapa ndio uweze kutawala. Akakuleta hapa ndio uweze. Unajua inakataa bure, lazima usikie vizuri, saidia na hii, tengezee tu hii kidogo. Akakuleta hapa ili uweze kupokea, ili uweze kujengeka, uinuke kiwango. Sikia, si kila watu wanapambana na hiyo power, wengine wanapambana na ile ya spiritual wickedness in heavenly places, na wanapambana kweli na wangaisha.
Inahangaisha. Lakini wewe Bwana Mungu amekunenea wazi wazi ujue level yako. Ili wakati unalala ujue kile unapambana nazo. Ukisikia third rank unaambiwa usione hiyo moja, ni hiyo moja na msururu wake, zote zinakuandama. Yeye akija watoto na wajukuu. Lakini hao Bwana anasema wewe peke yako ukisimama unawatisha. Na kwa hivyo ni wewe utambue hivyo na usimame imara ukijua Bwana ulileta kwa ajenda. Na uinuke mpendwa, ujitahidi uombe ukijua ile level huko. Acha nikwambie mhubiri mmoja nilisikia, sijui kama ni kweli. Akasema hallelujah, Jesus good, God is good, hallelujah. Akaenda Nigeria akaambiwa mhubiri, hii kama ndio hii ndio umeleta hapa. Asubuhi yake akajipata amebebwa, amepelekwa huko mlimani. Sababu ile nguvu ina control pale si ya undini undini, it is real. Sema amen. Ndio wapendwa wengine mahali huko Western wakaambiwa ukicheza huko utabebeshwa sufuria. Wapendwa waliomba. Kaambiwa kuna wachawi hapa, akikuangalia akikuona akwambia kabla jua litue inafanyika kweli, na anaambiwa na wenyeji. Wapendwa wa Mombasa, hata wenye walikuwa naona nikiwaambia tuombe hawataki kuomba, nikaona kumbe wamechacha. Asija tukakutana naye sufuria imening'inia mahali. Lakini angalia, Mungu amekuweka mahali ambapo this place is so important. Hapa anasema how the important the place is, ndipo tawala za giza zinaletanga mtu ambaye kwa hiyo rank inaleta uwezo ambao ni wa hali ya juu kutegemea na how important the place is. Kwa hivyo Mungu amekuweka mahali ambapo it is so important spiritually. Now what you control in the realm of the spirit is what you will control in the realm, the world. Hii kwa ulimwengu wa asili. Na kwa hivyo ukitambua hivyo utaihesabu kwa baraka na utapambana upigane uinuke hizo viwango, na ukitiisha na wewe utakuwa taa ambayo haiwezi kazimika.
Amen.
Sema amen. So maandiko yanasema mlima wa Bwana utakuwa umeinuliwa. Nilikuwa naelezea nini? Nilikuwa naelezea kuhusu power, tawala. Ili hiyo ifanyike ni rahisi. Ni wewe uinuke kwa maombi. Ni wewe uinuke kufuata njia za Bwana. Maandiko yanasema mlima wa Bwana utakuwa umeinuliwa juu zaidi ya milima yote, na mataifa yote, mataifa yatakuja pale yakisema tufundishe. Angalia, kuna mataifa hayajui maombi, hayajui kuomba. Hatakuja afundishwe maombi na aanze kuomba kwa bidii. Atakuja afundishwe kanuni na aanze kuzitenda. Kuna kitu pastor, unajua pastor huyu kama unakosanisha, pastor alifundisha mambo mazito sana. Akatuambia wale ambao those forces, kama ni mchawi ameenda siku yote, kile ambacho ile silaha alitoka nayo harudishagi, lazima iende. Na akikosa kile, akipata mpendwa amelala, anasema acha nibahatisha hapa. Na hivyo mpendwa anaanza ku, owe nimekuattack, owe niko mgonjwa, niko na nini. Ni attacks of the enemy. Na hapa Mombasa ni nyingi sana, acha nikwambie ukweli. Hapa Mombasa ni nyingi. Lazima usimame na ujue kitu unapata ili uweze kupenya kwa biashara, ili upenye kwa mambo yote, hata kwa career. Lazima ujue kupigana, lazima ujue kile unapambana na ndicho uinuke. Na sasa hao ni kweli Israeli. Nikwambie yule kijana ambaye alikuwa anamsaidia baada ya kuokoka. Alikuwa ananiambia ukipewa assignment vile basi alituambia na uende ufeli. Zile zinaitwa black spot, si black spot. Okay, ni black spot. Lakini acha nikwambie zinamaanisha nini. Huwa ni mtu ameenda kusimama pale, umuone. Anaweza anawekwa force pale kwa ulimwengu wa giza, Na atasimama pale akigojea gari iangushe. Na huyo kijana alikuwa hiyo level. Shukuru Mungu niliambiwa sasa wakati aliokoka nikamsema sasa ni daktari, niliambiwa hivyo many years. Na kwa hivyo alikuwa ananiambia akisimama atangojea hiyo nini gari ikifika hapo atajua kile atafanya, ita overturn mahali hakuna hata kona, itaanguka. Kuna principal mmoja alikuwa anaanguka anguka bure na gari. Akasema sasa hapa nimeangushwa na nini? Nilikuwa naenda 40 km, hakuna kona. Nimeangushwa na nini hapa? Ni kile kinamwangusha, si kile kinaonekana. Na kwa hivyo anasema akifika pale na mpendo afike pale, kama ni pasta alikuwa na target kitambo, afike pale aanze kuomba in tongues, wanaishiwa na nguvu hiyo, atapita. Kama ni gari ikifika pale imejaa wapendwa, kwa wengine wanaomba, itapita. Lakini ikifika pale ina wote wako story, hakuna, inakuwa ni target, anafaulu. Na in case kama ni hiyo assignment hiyo siku ikifeli, ni kichapo, ni punishment. Yani every failed assignment equals to punishment. Hakuna ati nimefail, na si punishment kidogo. Na hivyo hiyo unaambiwaje? Wakati wameenda assignment haendangi na nia mbili, naweza nikaenda nikani ni moja nikifeli ile punishment najua ni ngumu. Kwa hivyo anafanya kwa moyo wake wote, kwa vyovyote vile. Alafu kijua hivyo mpendwa, anakaa kama ana, usikae kama hujui, umejua. Amen. Na kwa hivyo maandiko yanasema mlima wa Bwana utakuwa umeinuliwa na watakuja waseme tufundishe njia za Bwana. Watu tusome, hebu tupe tusome. Nasema one to go. Njoni twende juu mlimani mwa Bwana, naye nasi, angalia hapo hapo tu, naye atatufundisha njia zake, na akitufundisha sisi tutazifuata. Kuna kitu kwa anaelezea katika njia moja hizo za Bwana ni maombi. Ukiyafundishwa yafuate. Katika njia hizo moja za Bwana ni kumtolea Bwana tithe. Nimekwambia acha nikuonyeshe kile hiyo kutoa fungu la kumi inafanyaje. Kitu ya kwanza itakusaidia, inapea Bwana kuwa na imani zaidi na wewe, hata kuingia kwa agano. Ni ishara. Number one, it is a sign of gratitude to God. Maandiko yanasema Ibrahimu alipoambiwa abarikiwe Mungu ambaye amekupa ushindi, alitambua ni Mungu, akampa as a sign of gratitude to God, akampa fungu la kumi ya yote. Chapter 14 verse 21 of Genesis. Akampa fungu la kumi la yote sababu ametambua as a sign of gratitude. Number two, when you give, wakati unatoa fungu la kumi huwa ni ishara ya kuonyesha jinsi unapenda Bwana. Sema amen. John chapter 14 verse 15. Maandiko inasema hivi, yule ambaye ananipenda anafuata njia zangu. John chapter 14 maandiko verse 25 inasemaje? Nimesema Job, sorry. John, nimesema John sio Job. 14:15. Maandiko yanasema yule ambaye ananipenda. Kwa hivyo number one, number two inaonyesha love to God. Upendo Yohana. Upendo kwa Bwana. Hatuna John chapter 14. It is a sign of love to God. Imefika tusome sisi wote. Ni kuonyesha kwamba unampenda Bwana. Sababu wale ambao wanampenda Bwana wanafanya nini? Wanafanya nini? Soma hiyo verse tena. Wale ambao wananipenda wanashika.
Amri yako. Kwa hivyo ni ishara kwamba unampenda Bwana, ni ishara kuwa unampenda Bwana kwa sababu ni amri kutoka kwa Bwana. Maandiko inasema in Malachi chapter 3, sorry, verse 10. Verse 6 inasema, "I am the Lord, I change not." Na kisha verse 10 inasema, "Bring the full tithe to the house of the Lord." Anasema leta zaka zote na sadaka kwa nyumba ya Bwana. Anaanza kusema "I am the Lord, I change not." Malachi chapter 3. That's why you are not consumed. Verse 3, verse 6. Verse 10 nasema then tusome sisi wote. Hata sikusikii, soma kwa nguvu nisikie. Verse 10 peke yake. Verse 10 nataka hapo inamalizia says the Lord. Tusome sisi wote, one, two, go.
Bring the whole tithe into the storehouse.
Bring the whole tithe into the house of the Lord, that there may be food in the house. Test me this, says the Lord Almighty. Kwa nataka tu hapo tu. Kwa hivyo ni nani ambaye anasema? Ni nani ambaye anasema bring? Ni nabii? Ni pastor? Ni malaika? The Lord Almighty. Mungu kwa Kiswahili, Mungu Mwenyezi, Bwana wa majeshi ndiye anasema. Na kwa hivyo ukijua ni nani amesema, hautasikiza mafundisho ya pastor ambaye anakatana nayo. Ukijua ni nani amesema, hautasikiza mhubiri ambaye hajaenda school of ministry akikwambia usitoe fungu. Ukijua ni nani anasema, hautasikiza your masikio yako ambayo yanawasha kusikia kile unataka kusikia. Utatambua ni nani ambaye anasema leta. Ni yule ambaye amekuumba, ni yule ambaye amekupea. Na anasema ukitambua hiyo, kama unampenda. Sasa ile John chapter 14. It is a command, sio request. Anasema bring, leta. In fact anasema leteni. Nikwambia Kiswahili, ukisema leteni it's like it's a command. Leteni. Kwa hivyo it is a command. Na those who love me, they obey my commandment. Hiyo ndio tumesoma 14 verse 15 of John. Wale ambao wana, kwa hivyo ni ishara wakati unatoa fungu la kumi, ni ishara ya kuonyesha Bwana unampenda na unatii his command. Sema amen. Matthew chapter 6 verse 21 ni kuonyesha pia, ni hivyo hivyo, ni kuonyesha unampenda Bwana. Kama unampenda Bwana utampea. You give because you love. John 3:16, for so God loved the world. Lakini Matthew inasema mahali ambapo utajiri wa mtu uko, hapo ndio moyo wake uko. Chapter 20, tuko Matthew chapter 21, chapter 6 verse 21. Hapo ndio. Kwa hivyo Mungu atakujaribu ajue moyo wako uko wapi na kile unapenda sana. Si nikwambia we are test of our appetites. Kwa kuwa hazina one to go. Hapo nyuma tumeona kweli, tumesoma. Hebu nisikie sauti hapo nyuma, one to go. Amen. Kwa hivyo mahali ambapo moyo wako uko, kama moyo wako uko kwa Bwana, utajitahidi, utatoa kwa uaminifu. Number 3 inaonyesha honor to God. Maandiko inasema 3 Proverbs chapter 3 verse 9. Honor the Lord, mheshimu Bwana na uzao wako wa kwanza na malimbuko yako.
Kisha ukifanya hivyo anasema ndipo maghala yako yatajazwa. Kwa hivyo by the reason umemheshimu Bwana na vitu vyako, mali yako na uzao wako wa kwanza, of all thine increase. Sasa acha nikutafsirie hii hapo inaongea kuhusu fungu la kumi. Increase, kile ambacho kimeongezeka kwako. Acha nikufundishe hii fungu la kumi inatolewaje. Wengine huwa tunafundisha lakini wanakosa kuielewa. Ni kile ambacho kimeongezeka kwako ama kile ambacho ni chako, the increase. Kama unafanya biashara, capital ni 100,000 ambayo umeinvest, umefanya faida ukapata 50,000, your increase ni your 50,000, you take 10% of 50,000. Sema amen. Kwa hivyo 10% ya ile faida yako is your, hiyo ndio ongezeko lako. Sema amen. Na hiyo ndio Bwana anasema wakati umeitoa kwake inaonyesha umemheshimu, kwake anasikia kuheshimika. Na wakati ameheshimika, maandiko inasema ghala zako zitajazwa. Anasema ndipo ghala zako zitajazwa kwa wingi, na anasema na vyombo vyako vitafurika divai mpya. By the reason of honoring the Lord, kupitia kwa matoleo yako ya fungu la kumi, kupitia matoleo yako Bwana anaheshimika. Na kwa hivyo honoring the Lord, hiyo namba 2. Acha ni qualify zaidi. Wengine wakiona uzalio wa kwanza wanaangalia inarelate na fungu la kumi. Hili fungu la kumi ndio linatolewa la kwanza. Angalia hapa, pasa mmoja anasema anapokea pesa wakati mwingine na anasikia mikono ni kama inadungwa dungwa na miba, sababu hiyo si pesa, iko na maangano fulani ya destruction. Na kwa hivyo jinsi atatumia hii pesa na isimwangamize ni kutoa fungu la kumi. Akitoa fungu la kumi ameitakasa, na akitakasa hata akitumia itakuwa sawa. Sema amen. Kwa hivyo hawezi akatumia kisha atoe baadaye. Kwa hivyo ni uzao wa kwanza, kwanza to God, then you can use it. Hata nikwambie, hata mimi ukinipea 1,000 kabla sijanunua kitu huwa naitoa fungu la kumi. Sema amen. Na unajua siku hizi mambo in digital. Ukipokea mahali popote uko na ndizo zote, toa, andika kwa nini kwa bahasha, then use it. Hiyo ni wisdom. Useme ninajua nitatolea mbele. Kuna hatari kutumia kabla. Kwa hivyo kwanza you give first to God, then unatumia ile ingine. Bwana anaheshimika. Ndio maandiko inasema Mungu akamjaribu Ibrahimu, chapter 22 of Genesis, akamwambia mtoe mwana wako wa pekee, the only. Sasa imetoka fungu la kumi, anamwambia the only, ili ajue kile kiko kwa moyo wake. Na maandiko inasema alipofaulu yale, Bwana akambariki zaidi. Why? Mungu anataka kumuonyesha kwamba mtu akitoa huwa anaonyesha Bwana, you are my provider. Natambua hata ile wanapumua ni wewe umenipea, hata baraka ambayo niko nayo ni wewe umenipea. Kwa hivyo as a sign of honor, ukifanya hivyo Mungu anakuonyesha kile kitakutendekea. Baraka zitamiminika, maghala yako yatajazwa na zile baraka zingine ambazo ni saba. Nikuonyeshe ziko chapter 10, chapter 3 verse 10, 11, 12. Za Malachi itanisomea, ziko hapo 7 blessings ambazo zinakutendekea. Tuko point namba ngapi na kile kinatendeka ukitoa fungu la kumi? Tuko point namba ngapi? Namba 1 tumesema ukitoa is a sign of what?
Honoring God.
Eh? Sauti?
Honoring God.
Eh?
Tuangalie, si umeandika. It's a sign of love to God. Number two, eh? Obedient, eh? Obedient love, obedient love. Number two, tumesema love to God, na because you love God you obey his commandment. Number two, tukasema ni ishara ya gratitude. Nafikiri ndio number one. Gratitude to God. Kwamba Ibrahimu anatambua haya ni Bwana ameniwezesha, asante. Number three ni honor to God. Number four is a sign of cleansing. Ni utakaso, ni kusafisha. Na ndio maandiko inasema all the time Leviticus 27 verse 30 of the land belongs to the Lord. It is holy unto God. Kwa hivyo ni ishara ya kutakasa kile Bwana amekupea. Bwana asifiwe sana. Acha nimalizie kwa kusema hivi. Mambo mengine Bwana ametupea ni ufunguo wa kubadilisha mambo yako kabisa, lakini ufanani kama ufunguo. Sema ameni nikukumbushe kitu. Sema ameni hapo nyuma nikukumbushe kitu. Mambo mengine Mungu ametupea ni kama ile galifa nimekuambia. Ukiondoa kwa equation unaanza kukwama kwa safari. Lakini bora iko kwa equation, safari utaendelea na utaendelea na utaendelea, utashinda. Sema amen. Acha nikwambie kitu moja. Mhubiri mmoja nilisikia akisema wakati kanisa yake, yeye na kanisa yake walianza, walishika hii wote, they are the richest in the world. Si kanisa yeye na wote ambao wanafuatia hii fungu la kumi kwa kumakinika. Sababu ni ufunguo ambao akitoa anajua maghala yangu yatajazwa. Naye Bwana anafuatilia neno lake anatimiza. Akitoa anajua the devourer will be rebuked. Na akitoa devourer anakuwa far from him. Akitoa anajua it is honor to God. Na akimheshimu Bwana naye Bwana anamheshimu. Na mimi nikasema vipi hata sisi Nyagosi tutaishika. Sema amen kama unakubaliana.
Amen.
Nikasema kutoka leo tutajitahidi. Hatutakaa kung'ang'ana mahali ambao tufai kung'ang'ana. Hatutaondoa galiva kwa equation. Nilikwambia story ya mkulima mmoja ambaye alikuwa anafukuza matumbili. Tumbili wanakula kidogo. Wangapi wanajua tumbili? Kuna mtu ajui tumbili? Kuna mtu ajui tumbili? Nitakupeleka pale Ala Park. Nitakupeleka Ala Park. Kuna tumbili. Na tumbili hukula vitu vya shambani. Na hao tumbili sijui hiyo story kama ni ukweli utaniambia, tuta reason together. Wakati walisikia mkulima ameaga, walirukaruka wakafurahia. Sababu walifikiri watakula shambani bila kufukuzwa. Lakini ile season ilikuwa inafuata, walipokuja shambani wakapata shamba hakujapandwa. Ndio walijua kumbe mkulima ndiye alikuwa, ndio walijua umuhimu wake. Afadhali ile kidogo alikuwa anakula akifukuzwa kuliko sasa hakuna kabisa. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Mambo mengine tukiona na kuwa burdensome kwetu, lakini tukijua kile ambacho kimefichika ndani yake inakuwa ni ufunguo wetu wa kutupeleka mbali zaidi. Wakati inahubiriwa inakaa kama iko, niliwaambia ukienda jeshi wakati unakuwa trained, wengine huwa wanasema hata nikipata opportunity huyu nitamuua, lakini akitoka pale wakati anafurahia anakuwa amekuwa fit. Wakati alikuwa anafundishwa kuna uchungu, lakini kile kitatoka baadaye atatokea pale akiwa ametayarishwa kiasi kwamba ako sawa kabisa. Sema amen. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati mwingine mambo ya Mungu anatupea na kama zito. Wakati mwingine acha nikwambie, wakati mwingine kufunga na kuomba si rahisi.
Lakini kile ambacho kinazaliwa wakati mtu amefunga na kuomba kinafurahisha sana. Ule ushindi ambao unatokana na kufunga na kuomba unazidi zile siku. Mpendwa, wakati mwingine anajiweka kufunga na kuomba aidha siku 3, wakati mwingine bila chakula, bila maji, lakini ule ushindi anapata ni principle Bwana ametufundisha. Wakati ambao tunakuja kesha, masaa mengi ya maombi inashokesha, lakini kile ambacho kinazalika ni kitu kikubwa. Sema amen. Kwa hivyo chochote ambacho Bwana ametufundisha, hatutangojea mataifa wakuje waseme tufundishwe hii, tufundishwe. Wajua hizi kanuni Mungu ametu ili kupitia kwake tujiinue tufike kiwango ambacho tunataka, kupitia kwa kufanya na kufuata na kumwomba Bwana kwa bidii. Sema amen. Hivyo mpendwa wa Nyalwesi, ninaomba kila mmoja wetu Mungu atatusaidia. Tutabidiika, tutafuata, tutaomba, tutatolea Bwana, tutapanda, na hivyo ndivyo tutavuna, ndivyo tutainuliwa viwango na viwango na viwango. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua mambo makubwa ambayo umewekeza ndani yangu na ile baraka ambayo umenipa. Nimetambua nyumba yako ni nyumba ya maombi. Nimetambua kuna kanuni ambazo nataka nifuate. Nisaidie Bwana, kutoka leo nitazifanyisha kazi, nitafuata na nitapokea baraka. Sema nitakuwa mwaminifu kwa maombi, nitajitahidi kupatikana maombi, na nikiomba ukanijibu Bwana. Nitatoa fungu la kumi, na nikitoa baraka zote ambazo zimetajwa zikaniandame sawasawa na neno lako. Unisaidie Bwana, kutoka leo mambo yangu yakabadilike kabisa, kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako uombe dakika moja, jinsi ungependa Bwana akusaidie. Umwambie umetambua kwamba unapambana na falme na mamlaka, na kutoka leo hautashindwa tena, hautakaa kama utambui tena. Kutoka leo zote utazishinda. Mwambie Bwana kwa uwezo wake utashinda falme zote, utashinda tawala zote. Ambaye mwambie Bwana umetambua amekuweka mahali ambapo ni pazuri zaidi, na wewe utakuwa mnyonge. Mwambie Bwana utatawaliwa sababu amekupa uwezo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa hii kanisa Bwana, itakuwa taa iwakayo milele na milele, itakuwa taa iwakayo ambayo haiwezi kazima, itakuwa taa iliyo kwa mlima kwa maeneo haya. Tawala zote za giza, falme na mamlaka, wachawi na asili, Bwana hawatainua kichwa tukiwa hapa. Natangaza biashara zitanawiri, kampuni kubwa zitafunguliwa ya maeneo, kanisa itajaa watu ambao wamejaa moto wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa hapa watabarikiwa sawasawa na neno lako, wataenda mbali, hakuna ambaye atakuwa mnyonge, hakuna ambaye atatawaliwa na powers of darkness, hakuna ambaye atatawaliwa na wachawi na siri, hakuna ambaye atatawaliwa na umasikini, hakuna ambaye atatawaliwa na ugonjwa. Natangaza kutoka leo kila magonjwa yeyuke, kila falme, kila madhabahu yavunjike vunjike, kila nguvu ambazo zimeleta aibu na kilio ziishiwe na nguvu kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ, I decree and I declare from today, you cannot be controlled another day. I decree from today, you are more than a victor, you are more than conqueror, you are high above and not beneath. You are the first and not the last. You are the head and not the tail. In the mighty name of Jesus Christ, natangaza kutoka leo, Bwana akabariki maisha yako, biashara zako zikapanuke kwa jina la Yesu Kristo, mharibifu akae mbali. Oh, we give you glory. I pray King of glory. This second season of 2026, I pray restoration all round. Restoration financially, restoration of families, restoration of businesses, restoration of health, restoration of God. Restore your people.
Zote asante, uinuliwe milele Bwana. Naomba kila muujiza ambao kila mpendwa anahitaji na waachilia kwa jina la Yesu. Wewe ni mwema na wewe ni wa pekee, sifa zote ni zako, hakuna aliye kama wewe. Tusaidie Bwana, tukiwa waaminifu, tukawa maendeleo, tutendeshe hizi kanuni, baraka zote zikatuandame, nasi hatutakuwa wa chini tena, hatutakuwa kutawaliwa tena, kwa maana neno lako Bwana ni hakika. Asante, sifa zote ni zako, na kuheshimu na kuhimidi. Pengine uko pale hujaokoka, hujapeana maisha yako ya Yesu Kristo. Sisi wote tumefunga macho, inua mkono wako kama hujaokoka, hautoki kwa ibada uende jehanamu. Wewe ni wa mbinguni, wewe ni mbarikiwa. Hautangojea mataifa wakuje wakati Bwana amekuleta kwa nyumba yako. Kama umeinua mkono wako, nami nitakuombea na Bwana ataingia ndani yako na utaona baraka za Bwana kwa maisha yako. Na mmoja hajaokoka. Amen. Kama sisi wote tumeokoka, na kama kuna mgonjwa nataka nimuombee, wekelea mkono mahali panauma, ama kama kuna kitu kingine unatarajia kutoka kwa Bwana, nami nitakuombea muujiza wote. Baba, kwa siku hizo kila mmoja ambaye ni mgonjwa, I rebuke the spirit of sickness. I rebuke pain in the name of Jesus. Die from your roots. Loose, loose. In the name of Jesus, I declare liberty. I declare healing of God. Even though they that watch through social media, I declare healing in totality in the name of Jesus. I command every sickness to die from its roots. In the mighty name of Jesus, I release every miracle that your people have been waiting. Let be released to their hands. Na tangaza milango ifunguke ya kazi, milango ya mataifa ifunguka kwa jina la Yesu Kristo, na kutukuza kwa maana imetendeka. Asante Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo. Toba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Wewe ni zaidi wa mshindi, sema amen. Sikia, ningependa uketi. Asante, tunaweza tukaketi. Haya majira utakuwa tofauti sana. Ningependa sasa uchukue sadaka yako nzuri, ukijua giving is a worship to God. Na pia uchukue fungu la kumi, mwambie Bwana, kutoka leo ni mwanzo mpya. Biashara yangu haitakuwa hatari siku ingine, mimi sitakuwa hatari siku ingine. Kama wafuatia online pia chukua sadaka yako nzuri, upokee hii neema. 99 10 70 ndio paybill account ni to A Nyali West.
Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Inulia Mungu, inulia Mungu, inulia Mungu, inulia Mungu. Asubuhi ya leo, inulia Mungu. Asubuhi ya leo, watoto Mungu, umeingia mahali hapa. Bwana inaonekana neema yako, Bwana inaonekana nguvu zako, Bwana inaonekana nguvu zako. Roho ya ibada hii isiwe ibada ya kawaida. Bwana, ninaomba Bwana Yesu Kristo utawale, ila inaingia mahali hapa, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Rabi, uwepo wako hodari, uwepo wako Bwana, uwepo wako hodari.
Chukua sadaka yako nzuri kabisa. Kuna watu tulichukua bahasha special sila, asante. Kama ukuleta omba pia utayarishe utaleta zote.
Njoo Mungu, njoo Mungu, njoo Mungu. Bila nguvu zako Bwana sitaweza, bila nguvu zako Bwana sitaweza, bila msaada wako Bwana sitaweza.
Hii ibada inaitwa Workers.
Asubuhi ya leo Bwana, ninaomba nguvu zako. Asubuhi ya leo Bwana, ninaomba rehema zako. Asubuhi ya leo Bwana, ninaomba Bwana Jehova rehema yako, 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 rehema yako,
Kila mtu naamini uko na sadaka. Kila mtu sikose kutoa sadaka. Tumesema kila mmoja ako na nafasi ya kutoa. As your purpose in your heart. Kile ambacho ukisikia Bwana akipokea. Maandiko inasema hapa duniani watu hupokea Hebrews chapter 7 verse 8.
rehema yako Bwana,
Lakini huko mbinguni yule ambaye anasema I am the Lord I change not, na anasema bring, anasema akiwa mbinguni anaipokea.
Bwana, rehema yako Bwana.
Kwa hivyo ni vizuri utambue hivyo. Watu wanaweza kabadilisha, lakini yule ambaye anasema sibadiliki na anasema bring, pia anasema huko mbinguni anaipokea.
Amen. Ukiwa tayari utainua sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba bariki watu wako panue mipaka yao, pasiwe mmoja atakuwa masikini kwa hii nyumba sawasawa neno lako. Matoleo yetu haya majira yakafungue njia kubwa na jina lako likatukue milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Sasa utasimama kwa miguu yako, utaleta ushers. Nimesema kila mtu atajiletea yake kwa madhabahu. Kisha ushers watakuwa wanatutayarishia Holy Communion wakati unaleta, ndio ukiketi tunapatake kwa jina la Yesu Kristo. Oh, glory to God. Thank you, my Father. Give you glory. Heshima, heshima na mamlaka zipokee. Takatifu
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu.
naleta